Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shufaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuweza kupata kikao kama hiki, lakini vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa nina furaha kubwa, sikutegemea kwamba nikifika hapa nikamwona mzee wetu, mlezi wetu, baraka yetu Said Muhdhar Khitamy yuko hapa. Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi nitazungumza kwa kuwa nimeamrishwa nizungumze, lakini wallahi ningetaka na mimi nikae nipate faida kutoka kwa mashehe zetu kina Sheikh Yusuf Kidago, kina Sheikh Samir Mudir wa Shamsulmaarif, wote kwa hapa ni katika mashehe zetu, tukiwa tunataka tustafidi kutoka kwao, lakini imekuja amri kwamba nizungumze. Namwomba Mwenyezi Mungu inshallah kwa baraka zao aniafikie kwa yale machache nitakayoyazungumza, na mimi nitazungumza ndani ya dakika 5, sitotaka nizungumze zaidi baada ya kwamba mashehe zangu wako hapa. Kikao kama hiki ni mambo mengi yanayopatikana katika jalsa kama hizi. Kuna sifa za Mtume ndani yake, kuna swala za Mtume ndani yake, kuna utaji wa Mwenyezi Mungu ndani yake. Mambo ni mengi sana, lakini nukta moja, hizi swala ambazo sisi tumswalia Mtume sote hapa msikitini, kila mmoja yuwajua, ukimswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu na malaika wake hukuswalia mara 10. Hii ni maarufu, sote twajua. Lakini kuna swali mtu atakiwa ajiulize, ile swala ya Mwenyezi Mungu na malaika wake kukuswalia wewe, waijua swala ya Mwenyezi Mungu? Je, maana yake waijua? Lakini kwa kuwa amri ya kumswalia Mtume ni aya imetoka kwenye Qur'ani, tutarudi tena huko huko kwenye Qur'ani. Hii swala ya Mwenyezi Mungu na malaika wake maana yake ni nini? Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bilmu'minina rahima. Hii ndio swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ili kuwatoa nyinyi katika giza kuwapeleka katika nuru. Fa salatu min Allahi, swala ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake, yukhrijuka Allah min dhulmati al-fakhri ila nuri al-ghina, yukhrijuka Allah min dhulmati al-jahli ila nuri al-ilmi. Mwenyezi Mungu hukutoa kila aina ya magiza ya dunia akakupeleka katika nuru kwa ile swala moja unayomswalia Mtume Muhammad. Ndo Al-Imam Said Abdullah bin Ali Al-Haddad katika kitabu chake chaitwa An-Nasaihu Ad-Diniya asema, lau mwanadamu atapata swala moja ya Mwenyezi Mungu ashapata saada ya dunia na akhira. Swala moja tu kaipata ya Mwenyezi Mungu, wewe ushapata saada ya dunia na akhira. Je, hapa tumemswalia Mtume mara ngapi? Mwenyezi Mungu na malaika wake wametuswalia mara ngapi? Haya ndiyo katika faida ya vikao kama hivi. Swala ya Mtume tumemswalia sana, lakini moja na mwisho ni katika kumsifu Mtume Muhammad. Ajabu ya sifa ya Mtume, kila unapomsifu Mtume wapanda daraja wewe. Si kwamba mpandisha Mtume daraja, Mtume ashaambiwa warafa'na laka dhikrak. Sasa katika miujiza ya swala Mtume, jinsi unavyomswalia Mtume wewe ndio wapanda daraja wewe. Hii ndio katika maajabu makubwa. Ndio ule mmoja kama Katika shairi zake asema, madahtu lmalikina fazidtu qadran wa hina madahtuka ikhtabtu sahaba. Asema mimi nilikuwa nikisifu wafalme na kila ninapoandika zile shairi zangu kwa sifu wafalme, fazidtu qadran, mimi hupandishwa cheo, lakini siku nilipoamua kukusifu wewe Mtume, iktatu sahaba, nilijihisi natembea juu ya mawingu. Hizi ni katika sifa za Mtume. Inshallah, khairul kalami ma qalla wa dalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.